Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi, mbunge na naibu waziri, Mheshimiwa Ummy Ndaliananga, mbunge na naibu waziri, Dr. John Jingu, katibu mkuu, Bwana Amon Mpanju, naibu katibu mkuu, viongozi wa dini, viongozi wa mila na waheshimiwa sana watoto. Mheshimiwa Waziri, baada ya haya maelezo ya Mchungaji Hananja nadhani kazi imekwisha. Na ndio maana walipotaka nianze mimi nilisita. Unajua mtu mzima lazima ujue kaumu iliyo mbele yako inahitaji nini. Na mimi nilipotazama hapa nikaona nyinyi wote mnamhitaji Hananja. Na kweli Hananja amekuwa Hananja. Lakini kwa sababu nimepewa jukumu la kusema na nimealikwa, siwezi kurudi na kukaa. Lazima na mimi pia niseme kidogo. Niliwahi kuangalia filamu moja zamani sana, inaitwa Educating Rita, yani muelimishe Rita. Ilikuwa ni filamu imetengenezwa chuo huria cha Uingereza. Na huyu Rita alikuwa ni kahaba, lakini ameamua kusoma. Na mtu akimwangalia kahaba kwa kawaida hategemei kuwa ni mtu wa msaada kwa mtu. Lakini alimpata mwalimu wake wa fasihi ya Kiingereza ambaye bahati mbaya alikuwa na matatizo ya katika familia, ndoa imeharibika, watoto wana matatizo. Wakaamua yeye dawa yake ya yote hayo ni pombe. Wakawa mlevi sana. Kwa akija darasani sababu amelewa, wakati mwingine anasinzia, wakati mwingine anaanguka, wanafunzi wote wanaondoka, anayebaki kumsubiri mpaka amke alafu amuinue amshike ni Rita yule kahaba. Basi taarifa zikawafikia mkuu wa chuo kwamba una mwalimu wako mmoja, mhadhiri wako mmoja, yeye akienda mara nyingi anaanguka, amelewa. Sasa vyuo vile vina pia mwalimu ambaye ni mkuu wa nidhamu anaitwa provost. Kwa siku provost akaenda kumuona kweli darasani. Kweli yule bwana ameanza kufundisha, baada ya muda akajikwaa, akaanguka, akalala. Sasa alipopelekwa kwenye mashtaka, utetezi wake akasema, mimi sikuanguka na kulala, lakini nilikwenda chini nikiendelea kufundisha, na kwa sababu wanafunzi wangu waliniendelea mpaka nikalala kwa sababu wamenielewa. Sasa nimeanza na hili kwa sababu mara nyingi tunawaona watu wengine hawana thamani, lakini kama alivyosema Hananja, kila mtu ana thamani. Ile filamu nilipenda kwa sababu inaonyesha jinsi gani mtu ambaye kila mtu katika jamii alimuona ni muovu, hafai, yeye katika yale yaliyopunguka alimsaidia mwingine aliyepungukiwa zaidi. Huyu Rita, Educating Rita. Ile filamu niliipenda sana. Kwa hiyo hata sisi tunao watu ambao tunaweza kudhani hawafai kabisa au wana matatizo kabisa, lakini wao nao pia wanao uwezo wa kutusaidia na kuelewa mambo. Nipenda Hananja aanze ili wote tuelewe matatizo yanayotukabili hapa sisi, na mambo ya maadili, lakini mambo ya upendo. Mimi ningependa Mheshimiwa Waziri nizungumze machache, na si ajabu nayo yazungumza yanaweza kuwa mengine hayaakisi sana hii kaumu hii ya leo. Dunia inabadilika, na kwa sababu utandawazi, mambo mengi ambayo zamani yalikuwa hayawezi kutufikia leo yanatufikia. Na teknolojia ambayo wote tunahitaji na tunaitumia sasa inaweza kugeuka kuwa ndio chanzo cha sisi wote kubadilika au kubadilishwa. Limetokea kundi duniani na si dogo, na kwa sababu ya hadhara hii siwezi kulieleza likaeleweka na muda hautoshi, kwamba vita kubwa ya sasa katika karne hii ni vita ambayo inaitwa vita dhidi ya binadamu, yani anthropological war, vita dhidi ya binadamu. Na hawa ambao wameanzisha vita dhidi ya wanadamu ni wale watu ambao wanasema mwanadamu ana uwezo wa kujifanyia maendeleo makubwa na hivyo hamuhitaji Mungu. Sasa wanasema kabisa kwamba Mungu ametengenezwa na wanadamu ambao uwezo wao wa kisayansi ni chini, uwezo wao wa kufikiri ni chini, ndio maana wamemtengeneza Mungu na kuinua, lakini hayupo.
Na wao wamekazania zaidi kwamba mwanadamu anayo majibu kwa kila analo kumbana nalo. Nataka kusema nini? Kama kuna jambo kubwa sasa ambalo ni lazima tupaze sauti kubwa sana, ni kusema Mungu yupo. Mungu yupo. Mungu yupo. Kwa sababu tumeanza kusukumwa kuambiwa Mungu hayupo. Na tukilikubali Mungu hayupo na tukaanza kutengenezea maadili yetu hayo, maadili yetu hayo yatakuwa hayana msingi imara, kwa sababu daima yatayumba kama nyumba iliyojengwa katika mchanga. Na nalisema hili kwa sababu sisi wa umri wetu bado tunaweza kuwa na nguvu ya kuhimili hilo kwamba Mungu yupo. Lakini kizazi hiki cha watoto tunaowalea na wanaokuwa wakiendelea kusikia Mungu hayupo, Mungu hayupo, Mungu ametengenezwa, tunaanza kumtengeneza mwanadamu ambaye hamtegemei Mungu bali anategemea teknolojia. Na akianza kutegemea teknolojia bila Mungu, maana yake sasa anaanza kupoteza maadili ambayo ni muhimu. Maana sasa nianze na hilo. La pili ambalo hatuna budi kulilinda kwa nguvu zote ni maana ya familia. Familia ni nini? Na mchungaji Hananja ameeleza vizuri sana. Familia ni baba, mama na watoto. Unaweza ukaongeza wajukuu wanaotokana na hawa watoto, binamu wanaotokana na hawa ndugu. Lakini sasa dunia imeanza kubadilika kwa nguvu sana. Ni kundi dogo la watu duniani, lakini wana fedha, wana uwezo, wanamiliki zaidi ya 80% ya vyombo vya habari duniani. Sasa wameanza kuipa familia tafsiri nyingine, kwamba familia inaweza kuwa ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke. Na walipoanza mara ya kwanza walikuwa wanazungumza hilo tu. Sasa wameanza kuongeza jambo jingine kwamba familia hii ya watu wenye jinsia moja ina haki ya kuwa na watoto, na watoto hao wawatoe kwa watu wengine, wao sehemu ya hiyo familia. Kwa hiyo lazima kwa sauti kubwa kuliko zote tusisitize, familia ni baba, mama na watoto na ndugu zao. Hilo ni lazima tuliseme kwa kelele kubwa sana. Hawa wanaanza kidogo kidogo ili tuzoee hayo mambo, wakijua kwamba si rahisi kizazi hiki kukibadili, lakini wanaanza kuandaa kizazi kijacho taratibu kuanza kukubali hayo. Kwa nilitaka kabisa nilisisitize hilo kwamba ni muhimu tamka kabisa bila hofu wala bila haya wala bila tashwishi kwamba Mungu yupo. Lakini pili, kusema kabisa kwamba familia ni baba, mama na watoto. Hakuna familia ya baba na baba, baba mmoja ni baba, baba mmoja ni mama asiyezaa lakini wana watoto, au mama na mama, mama mmoja anayetunga mimba na kuzaa na mama mwingine ambaye hatungi mimba lakini yupo ni mama. Hapana. Tusipolisema hilo kwa sauti kubwa, baada ya muda litaanza kuzoeleka na itakuwa sehemu ya maisha yajayo. Na tatu, ni lazima tusisitize, na hili nisilizungumze, ziko aina 8 za upendo. Ziko aina 8 za upendo, na mimi hilo nitamwachia Dr. Mauki. Ziko aina 8 za upendo, lakini mimi leo nizungumzie aina 3 tu za upendo. Na kwa nini nasisitiza hizi? Tayari limeanza kundi la watu na wenye uwezo na nguvu ambao wao upendo wao unahama kutoka kwa binadamu unakwenda kwa vitu vingine. Upendo unaompa mwanadamu mwenzako hawezi kufanana na upendo unayempa paka unayemfuga au mbwa unayemfuga au chochote unachokifuga au chochote ulichokichonga au chochote ulichokitengeneza. Jana juzi nilikuwa nasoma mahali fulani, na hiyo clip hapa Tanzania haizagai, lakini Ulaya inazagaa, kwa sababu Baba Mtakatifu Francisco wa Katoliki anasema moja ya mambo ambayo yalimshtua na yalimfadhaisha ni mama mmoja alipopeleka kambwa kake, watu wana watoto wengi, yeye amesogeza kambwa mbwa ili naye ambariki. Sasa tunaanza kupoteza upendo huu. Upendo tunaozungumza kwa familia imara, wenzetu wanaanza kutoa kwenye upendo huo. Upendo huo unaanza kwenda kwenye vitu, upendo huo unaanza kwenda kwa wanyama. Hatusemi tusiwapende wanyama, lakini hatuwezi kuwapenda wanyama, yani hayawani kwa lugha nyingine, sawa sawa na wanadamu. Ndio maana ni lazima tusisitize sasa aina ya upendo tunaozungumzia. Nimesema ziko aina 8 za upendo, lakini mimi hapa nataka kuzungumza aina 3 tu, na nitazizungumza kwa kifupi kwa sababu hilo ni eneo la Dr. Mauki. Upendo wa kwanza unaitwa storge au storge.
Huu ni upendo wa kifamilia, ni upendo kati ya wazazi na watoto. Wazazi kuwapenda watoto wao, na kwa sababu wazazi watawapenda watoto wao, watoto nao watajenga kuwapenda, sababu upendo unarudishiana. Mzazi ukimpenda mtoto na mtoto akiona umempenda na yeye atakupenda. Mzazi ukimvumilia mtoto na mtoto akiona umemvumilia na yeye atakuvumilia. Na hakuna mwanadamu ambaye ameumbwa kawaida asipende kuwa na mtoto, asipende kuwa na mtu mwingine na yeye ambaye anahusiana naye. Na upendo wa pili ambao katika maandiko mara nyingi ni upendo wa Mungu, lakini kwa binadamu wanao wanawake, kina mama, mama aliyezaa mtoto, ni upendo wa agape, ni upendo wa kujitoa. Na mara nyingi kabisa kina mama yuko tayari kujitoa yeye aumie, lakini mtoto wake apone. Ndio maana unaweza kushangaa mama amemsahau mtoto ndani, nyumba imewaka moto, anarudi ndani kumtoa mtoto. Mara nyingi wanaume hawafanyi hivi, atashika kichwa tu na kusema Mungu wangu, lakini mama atarudi ndani ili aende kumuokoa yule mtoto. Huo ni aina ya pili ya upendo ambao ninataka kuzungumza leo, ni upendo wa agape. Alafu upendo mwingine ni ule upendo wa filia, ni ule upendo ambao hauhesabu maovu, hauhesabu mabaya, hautakabali, na upendo ambao huvumiliana. Sasa nilitaka niasisitize hayo kwa sababu dunia inabadilika, inabadili maana ya familia, inabadili maana ya upendo na inaondoa msisitizo wa upendo. Na ningekuwa na muda hapa hapafai, lakini ningekwenda kwenye maandiko ya mtu mmoja ambaye amesimama duniani sasa, profesa mkubwa sana Uingereza, Miklos Lukacs, ambaye anatoka Peruvia, ambaye ameanza kueleza jinsi ambavyo sasa hawa wenzetu wameanza kumtengeneza mtu ambaye wanamuita superhuman, na huyu superhuman atakuwa ni mtu ambaye hamtegemei Mungu, hamuhitaji Mungu, hana sababu ya Mungu, na yeye anaamini anaweza kuishi mwenyewe. Na ndio maana sasa wanaanza kuhangaika kumtengeneza mwanadamu katika mashine aweze kufikiri, aweze kuongea, aweze kufanya mambo yote. Sasa niseme nyingine kwa kifupi sana. Swala la maadili ni swala la serikali, lakini pia ni swala la viongozi wa dini. Na mimi nishukuru sana Tanzania tuna bahati. Bahati ninayozungumza ni kwamba serikali haina dini au haifungamani na dini, lakini watu wake wana dini. Lakini kikubwa hawa watu wenye dini sasa wanashirikiana pamoja katika swala la maadili. Kwa mimi niwasihi sana viongozi wa dini, swala la maadili tushikamane bila tofauti zitakuwepo katika imani zetu. Lakini tumehangaikia mno hapa nchini mwetu tofauti zetu kuliko tunayofanana. Na la kwanza tunalofanana ni wote tunaamini, uwe Muislamu wa madhehebu yoyote yale, uwe Sunni Shafi, Sunni Hanafi, Sunni Hanbal, Sunni Maliki, uwe Shia, uwe Mkristo, Mkatoliki, Mpentekoste, Mwanglikana, yoyote ule. Moja ambalo lazima tuliseme kwa pamoja, tunaamini Mungu yupo na yeye ndio muumba na muweza wa yote, na yeye ndio mwenye majawabu ya mwisho katika yote, kama ambavyo hivi karibuni tumeona Mungu hawapi binadamu majaribu ili awaangamize. Mungu anawapa wanadamu majaribu ili aonyeshe ukuu wake na wavushe katika hayo. Hilo moja. Lakini wajibu wa serikali kusimamia sheria. Wajibu wa serikali kusimamia sheria, kanuni na taratibu. Mimi nataka niwaambie watu hawajui kwamba yafuatayo ni makosa ya jinai. Ukienda kwenye kanuni za makosa ya jinai, Penal Code, sura ya 16 ya sheria za Tanzania, yafuatayo ni makosa ya jinai na unafungwa. Moja, kumtelekeza mtoto, kifungu cha 166 cha sheria ya jinai. Ukimtelekeza mtoto au kwa Kiingereza desertion of children, ni kosa la jinai. Na naamini kabisa tukianza kulitekeleza hili, na nimeshukuru sana hapa Dr. Kiogo yupo, tukianza kulishughulikia, ina maana watoto hawa wote wanaoitwa watoto wa mtaani, ina maana these are deserted children. Na aliyefanya hivyo amevunja kanuni za Penal Code ibara kifungu cha 166. Lakini kutokumjali mtoto, na hiki kifungu kiko wazi kabisa, kutokumjali mtoto maana ya kutompa chakula, kutokumsaidia kupata tiba, kutompa mavazi na mahali pa kulala, chini ya kanuni ya adhabu kifungu cha 167 ni kosa la jinai. Kosa la jinai. Kwa nataka niseme kabisa, kuwatelekeza watoto na kutokuwatunza watoto pamoja na yote ni kosa la jinai na adhabu yake ni kifungo. Sasa ni vyema tukajua Kama haya hayafanyiki, basi tuna wajibu mkubwa wa kujua pia haya ni makosa ya jinai. Kosa ambalo dola tumejihusisha nalo sana ni la kifungu cha 169 la kuiba watoto. Lakini inapokuja kwenye kuiba watoto siungi mkono. Hiyo nayo inakuonyesha kwamba mwanadamu ameumbwa apate mtoto. Mimi sitetei kina dada au kina mama wanaoiba watoto, lakini ina maana kuna kitu ambacho wanamlilia Mungu, kwa nini hukunipa? Lakini huyu anayefanya desertion of children, anayewatelekeza watoto, ambaye hawajali watoto, tumekuwa hatulisemi hilo. Nadhani ni wakati wa kusema kwa sauti kubwa, haya pia ni makosa ya jinai, haya pia ni makosa ya jinai. Lakini kwenye sheria ya watoto sura ya 13 kubwa ambayo katika sheria ya watoto sura ya 13 na amezungumza Mchungaji Hananja, kama kuna jambo kubwa ambalo Mungu ametupa sisi binadamu ni heshima na utu. Heshima na utu. Na watu wengi tunadhani heshima na utu unaanza ukiwa mtu mzima. La hasha. Heshima na utu unaanza toka unapotungwa mimba mpaka unapozikwa kaburini. Toka unapotungwa mimba mpaka unapozikwa kaburini unahitaji heshima na utu. Na wanaohitaji heshima sana na utu ni watoto. Ndio maana ukiangalia sheria yetu ya watoto, moja ya mambo makubwa ambayo inayosisitiza na ambayo hayo ndio yanayoleta upendo kwa familia imara ni heshima na utu kwa watoto. Na sisi hapa, moja ya haki ambazo watoto wana haki ni kupewa jina. Kupewa jina. Mimi katika maisha yangu nimeishi nchi moja nje huko ambako sikujua umuhimu wa mtoto kupewa jina. Mtoto hapewi jina lolote lile. Ukimpa jina mtoto ambalo dola ya nchi ile nisihitaji, ambapo niliishi miaka mingi, hawana hakika nalo kama ni jina linalompa mtoto heshima na utu wake au linamtweza, jina hilo hawalikubali. Hawakubali mtoto aitwe Tabu. Huwezi kumuita mtoto wako Tabu. Tabu ni zako, sio za mtoto uliyemzaa. Huwezi kumbandika mtoto nira ya Tabu. Hawakubali mtoto kupewa jina la